Amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, as-sayyiduna was-sayyidat, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ndugu zangu, nipo nchi ya Kenya, Mombasa, Kilifi, Kilifi Nyikani. Sehemu hii kwa kweli wallahi inanipa huzuni, lakini pia inanikumbusha kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kadha wa kadhaa. Sehemu hii ni sehemu ambayo juzi wakati nilipokuwa Radio Rahma nilitoa taarifa ya msiba wa mkwe wangu, mzee wangu kipenzi. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinuhu fil janna. Allahumma ati kitabahu biyamini. Title ile naona watu walielewa tofauti, wengine wakapiga simu nyingi Tanzania wakasema inna lillahi, Sheikh Othman kafariki. Mimi bado sijafa, nipo na muda ukifika inshallah tutajuzwa. Niombeeni maisha marefu, niombeeni maisha marefu. Najiona bado ni kijana, japokuwa kufa Sheikh Abubakar sio tatizo kufa, hata afe mtoto, hata kife kichanga, tatizo umekufa kufa vipi? Kwa kweli mzee wetu amefariki, mzee ambaye wallahi tulimpenda sana, lakini miongoni mwa mambo ambayo nimepata wivu kwake ni mzee ambaye ana umri mrefu, lakini hakuwahi kuweka hasira mbele, hakuwahi kuweka ghadhabu mbele, na alikuwa akitupenda sote, hususan nami pia alikuwa akinipenda. Kwa hiyo wallahi ladhim nashukuru angalau nimeshiriki katika mazishi yake. Wanasema kila mtu ana mzishi wake, nami alhamdulillah nilikuwepo. Nyoyo ziliumia, zilihuzunika, lakini wakati wake umefika, Mwenyezi Mungu amrahamu. Na leo nimerudi tena baada ya mazishi kama siku tatu siku nne, nimerudi mji huu. Kuna rafiki yangu, mimi zamani nilisema rafiki zangu mimi ni wazee. Kenya tuna rafiki yetu mzee wetu Sheikh Ali. Huyu ni Mujahid Kabir, mzee wetu huyu. Mara nyingine nikiinama chini namfananisha na wale watu wa Ashabul Kahfi, jinsi ya juhudi yake. Kwa kweli ni mzee ambaye anapenda kumharakisha mtu afanye kazi ya dawa. Mimi nina hamu sana ya kufanya mawaidha, lakini kwa pale nimemvulia kofia, mashallah, nataka ufanye dawa. Wallahi ana zawadi yake kubwa sana mbinguni. Mwenyezi Mungu amjalie kila la kheri. Na leo yuko Mombasa mjini, lakini hakukubali nisifanye dawa. Nimekuja hapa Kilifi, kaniandalia msikiti, na huyu ni kijana wake Sheikh Abubakar ambaye aliniongoza mpaka msikiti huo na tukapata takrima ya kuzungumza mawili matatu. Wallahi Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Nimekuta Mombasa maimamu wengi vijana wenye kuisimamia dini vijana, na Sheikh Abubakar kama miaka miwili iliyopita kama sijakosea nilikutana naye na jopo la vijana wenzi wake, wakanikaribisha katika msikiti, nikaongea mada. Nakumbuka ilikuwa maudhui kuhusiana na ndoa, na hata nimemuona katika msiba sikumkumbuka haraka, so ni muda mrefu, lakini juzi alinichukua akanipeleka kwenye hall la kina mama, nikazungumza na kina mama, eti sikumjua tena. Na leo Mwenyezi Mungu akanifanyia surprise, nikamkumbuka, nikakutana naye akanipeleka pahala, ambia Sheikh Abubakar, si ndio wewe kipindi kile ulinikaribisha? Basi nilisikia furaha kweli kweli, kwa sababu yeye ni shekhe na ni mtu ambaye anafanya harakati ya dini. Barakallahu fik. Sasa leo nikamwambia hapana, tumesalimiana hivi, lakini na Waislamu pia vile vile wanataka uwasalimie, lakini imekuwa fajatan, wale wenzi wake hawakuwepo, lakini yeye yupo, atakachotupa tutapokea inshallah khairi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khairi. Karibu Sheikh, tupate nasaha zako.
Shukran, jazakallah khair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Bila kutawilisha na kuchukua wakati mwingi, na furaha kubwa kukutana tena na Sheikh wangu Sheikh Uthman.
Wallahi hakuna furaha kuzidi ile furaha ya wakati unapoonana na dai ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala istafahu, amemchagua katika njia kama hii, na watu wapata faida kupitia mazungumzo yake na ilmu yake. Basi inshallah tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la kheri kwa kila hatua yake kutoka Tanzania mpaka kufika Kenya, Mombasa, Kilifi. Basi kwa kila hatua mwinguzie daraja, kwa kila hatua Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake, kwa kila hatua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjengee nyumba peponi inshallah. Na la pili, ningependa pia kadhalika kumpatia pole, taazia kwa kufelewa na mkwewe, si mke, Mwenyezi Mungu amwekee inshallah mkwewe, na tumwombea inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwekee sehemu njema ambayo kwamba ni peponi, amlinde kutokana na adhabu za kaburi, amjalie kaburi yake ni raudha min riyadhil janna inshallah. Naam, kama alivyotangulia Sheikh Uthman, mimi kama alivyosema mimi ni Sheikh, lakini bado bado sana, lakini alhamdulillah tuwafanya haraka mbalimbali ili tupate ridhaa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kama alivyosema leo alitamani sana tuzungumze na watazamaji, na mimi sina mengi, japo kwa dakika inshallah tuwasiliane na tupate ujumbe kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume. Katika Qur'an kuna aya ambayo kwamba ni mnasib kwa njia ambayo kwamba tuko nayo sisi, hasatan Sheikh Uthman na mimi na wengineo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an alimnadia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya ayuhan nabiyyu, ewe Muhammad, ewe nabii. Na huu mnada ni makhsus kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote walikinadiwa na majina yao, wakiitwa na kazi zao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa ewe nabii, ewe kipenzi, ewe mtume ambaye kwamba umechaguliwa juu ya mitume mingine, Imamul Anbiya wa Imamul Mursalin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anadiwa katika Qur'an, ya ayuhan nabiyyu, ewe Muhammad, inna arsalnaka, hakika sisi tumekutuma, mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekutumiliza katika ulimwengu uwe ni mwenye kutoa bishara, uwe ni mwenye kutoa indhar, wa da'iyan ila Allahi, na hali ya kuwa wewe pia ni mwenye kufanya dawa, mlinganizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bimaana kuwatoa watu katika giza, kuwaleta watu katika mwangaza. Na hii ni aya ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni jukumu letu sisi waumini, sisi Waislamu kufata kazi kama hii ni au amri kama hii ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana leo tumeona Sheikh Uthman hapa ametoa juhudi yake, kazi zake ameacha kutoka Tanzania mpaka Kenya, akafika Mombasa, akaingia na mpaka vitongojini huko Kilifi. Basi hii ni dalili kubwa na bishara kubwa kwake yeye, bimaana yuwafanya kazi aliyoifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hii ni kazi ambayo kwamba ujira wake ujuaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujira wake ni mkubwa. Kwa sababu gani? Ni kazi ambayo kwamba ilifanywa na mitume alayhi salatu wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mengi katika dawa, akafanya mambo mingi chungu nzima, lakini akawa na subra, hakurejea nyuma na kadhalika. Leo pia twayaona kwa Sheikh Uthman Mali, kwa Sheikh Uthman Michael na wengineo wafanya dawa, lakini hali ya kuwa wana subra, wanasubiri kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumekutana miaka miwili kabla, lakini lau ingekuwa hana subra, tusibra ni mtu mvumilivu. Katika dawa kuna mambo mengi, kuna wanaokupiga vita, kuna wanaokukejeli, lakini alhamdulillah amesimama na msimamo wake na subra kama alivyosimama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda Taif akapigwa mawe, akatolewa kwao Maka alipozawa kwao Maka akatolewa, lakini akawa na subra akijua ya kuwa iko siku atafaulu na atapata nusra kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kadhalika kwa mashekhe zetu, hasatan Sheikh Uthman, tumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampatie fathi na nusra kama alivyopatia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wengine ambao kwamba walimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Qur'an kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, kuntum khaira ummatin, nyinyi ummati Muhammad mmekuwa umma bora, bimaana umma nyingine zote zilizopita sisi ummati Muhammad tumekuwa bora. Kwa sababu gani? Ta'muruna bil ma'rufi, muamrishana mufanye mema. Na hii ta'muruna bil ma'ruf, kuamrishana mema ni sifa ya madai, ikiwemo Sheikh Uthman na sisi ambao kwamba tuko nyuma yake. Hii ni sifa kubwa sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, tuamrishana mema tukatazana mabaya. Na hizi zote ni sifa za madai, madai ambayo kwamba walingania mambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, tukatazana mabaya, kila tukiona baya tukatazana. Na alhamdulillah, angalia leo Sheikh ametoka Tanzania amekuja Kenya. Kwa sababu gani? Kuamrishana mambo mema. Kwa sababu gani? Kukatazana mambo ambayo kwamba yanaharibu mujtama na society, katika mambo ambayo kwamba yaharibu ndoa, katika mambo chungu nzima. Hii yote inaingia katika njia ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifia kuwa ni njia ya dawa. Kwa hiyo pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha hii kazi ya da'wa ni bora katika haya maisha ni pale alipozungumza hadithi ndogo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa jawami'ul kalim, bimaana atazungumza maneno machache lakini yamejaza mambo mengi makubwa. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa wallahi la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan, sema Mtume sallam akitanguliza kiapo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, la an yahdi Allahu, na hii imetiliwa mkazo na taukid, mwanzo umetanguliwa na lam kisha ikafuatwa na nun. Hizi zote ni vitu ambavyo kwamba au ni adawat ambazo kwamba zaleta mikazo kuonyesha jambo ambalo kwamba litakuja baada yake ni jambo kubwa adhim. Basi akasema Mtume sallam, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida, asema lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupatia tawfik mtu mmoja aongoke kwa sababu ya ilmu yako. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akamalizia akasema, khairul laka min humurin na'am. Yasema Mtume sallam ni bora kwako wewe mtu akaongoka, bimaana akawa mtu yuko katika njia ambayo kwamba si sawa, mtu akaja akamuondoa yule bwana katika ile njia ambayo kwamba si sawa, akamweka katika njia ya sawa, basi mtu kama huyu ni bora kwake yeye kuliko ngamia mwekundu. Na maulama wanatuambia ngamia mwekundu wakati huo, wakati wa Waarabu, ni ngamia ambayo kwamba ni yani kiwango kikubwa cha mali, bimaana ukiwa na ngamia mwekundu wewe umemiliki pakubwa sana katika jamii ya Kiarabu. Na maulama wanatuambia kuhusiana na hadithi kama hii, asema yoyote yule ambaye kwamba atashikamana na kazi ya da'wa, kulingania kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hawa wote ni watu bora kuliko hata wale matajiri wenye mali zao. Kwa hiyo mimi nafurahi sana kuona harakati za Sheikh Uthman na wengineo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahifadhi. Watu waongoka kupitia ilmu zao, watu waongoka kupitia faida zao, na si yoyote ndugu zangu ni Uislamu ambaye kwamba hufaidisha watu isipokuwa kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewachagua. Watu wengi hutoa mawaidha, lakini ndio chanzo cha watu kupigana kwa sababu yake, ndio chanzo cha watu kutoka katika Uislamu kwa sababu yake. Lakini alhamdulillah, angalia Sheikh Uthman, kila mtu hapa yajua clip zake azifuatilizia, kila kukicha watu huzidi kumpenda. Kwa sababu gani? Ile sabra ambayo kwamba iko nayo na ile hikma na ilmu ambayo kwamba anavyoitumia. Na si yoyote ndugu zangu Waislamu ambaye kwamba atafaidisha watu na ilmu yake kama tulivyosema mwanzo, isipokuwa wale ambao kwamba wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yote haya ni kufanya kazi ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka Maka akaenda Madina, si kwao Madina. Ameondoka Maka akaenda akafanya kupeleka dawa Taif, si kwao. Lakini huku kote au yote kufanya hivi ni kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale utakapomridhisha Allah kwa kueneza ujumbe wake, ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi moyo wako utakuwa na itmiinan. Ikiwa si hapo ulimwenguni, basi si kesho siku ya akhira. Ikiwa si wakati sasa ambapo kwamba una uhai, basi ile siku malaika atakapokuja atapokunadia, ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radhiyatan mardhiya. Hii yote ni kazi kubwa ambayo kwamba sisi wanadamu, sisi madai watu tufanye. Tuwe na subra, tuwe na hikma na busara katika kueneza ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tusoma mengi kupitia Sheikh wetu hapa Sheikh Uthman, kwa hikma, kwa busara ambazo kwamba atumia. Tumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishie, na sisi tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujaribu atupatie baraka kama hizi na ilmu kama hii na hikma na busara, ili watu wapate kuongoka kupitia mikono yetu na ilmu zetu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Kwa hiyo ujumbe mkubwa, tufanyeni da'wa mukhlisan lillah, tufanyeni da'wa na ikhlas kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengine yote yatakuja baadaye. Tusibabaike tukaona maustadhi hasatan Kenya maustadhi dharaulika, la, tuweni na subra. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenyewe alidharaulika, Alitukanwa, alimwagiwa vitu vichafu, lakini akawa na subra. Kisha mpaka leo Mtume sallam akitajwa lazima umswalie. Hii yote ni subra. Lau ingekuwa si subra kwa Mtume Muhammad sallam, basi leo ingekuwa hatuna utukufu na fadhila ya Uislamu. Kwa hiyo subra ni jambo muhimu, hasatan kwa madai. Inshallah tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya machache ambayo kwamba tumezungumza yawe ni yenye faida katika maisha yetu, na ikiwa sehemu tumekosea basi ni kwa ukosefu wa ilmu, na ikiwa tumepatia ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ila huna mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Shukran wa jazakumullah khair.
Afwan, wallahi maneno yenye utulivu, maneno yalofiti, maneno yenye maana kubwa kabisa. Nilikuwa natamani aendelee. Walillahi alhamdu. Hawa ndo wenyeji ambao wametupokea katika nchi ya Kenya. Kwa hali hii inatupa tamaa kwamba alhamdulillah dini itahuika mpaka kiyama. Mwenyezi Mungu amjalie ndugu yetu Sheikh Abubakar azidi kumfanya mahiri na kuipenda dini na kutupokea watu kama sisi ni ikramu kubwa. Najua duniani dini ilienea kwa mambo mawili, hijra pamoja na nusra. Muhajirina walivyohama kwenda Madina, watu wa Madina waliwanusuru kuwapokea. Nami leo nimehama, Sheikh Abubakar na mzee wake wamenifanyia nusra kubwa mpaka najisikia faraja. Jaza yenu Shekhe ipo kwa Mwenyezi Mungu, wewe pamoja na mzee wako. Wallahi ladhim, hata nikikushukuruni sioni kama nina kinywa cha kukushukuruni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonesha nusra yake ndani ya dunia mpaka kesho akhera. Endeleeni kuwa na moyo kama huu huu. Watu wa dini wanafarijika, alhamdulillahi rabbil alamin. Na ninajua sio sisi peke yetu, alishai kuniambia mzee anapokea watu wengi. Hii ni faraja kubwa sana. Na hata mimi tokea kipindi hicho kila nikija Kilifi, basi Sheikh Ali nampa taarifa, kwa sababu anajua kiu ya sisi maduati ni kulingania. Na wallahi ladhimu umeongea mambo mawili katika mengi mazuri yamenigusa. Jambo la ikhlas katika kazi ya da'wa, jambo la ikhlas umetukumbusha sana sana. Lakini jambo la pili, kuwaunga watu, kutokuwakata. Kama alivyosema, baada ya nasaha mwingine zinafarikisha umma, ili ni kosa. Wallahi namuomba Mungu mimi na wengine atujalie ulimi wa kuunganisha umma. Kwa hiyo hata nami nimepata faida kubwa sana na kushukuru sana. Tulikutana katika jambo la kheri kikao hiki hiki, na leo tunakutana tena hapa, na tunaomba isiishie leo. Mwenyezi Mungu akitupa taufiki tena, basi inshallah mambo yawe hivi hivi. Na kuomba tukutakieni kila la kheri. Sisi bado tupo Mombasa, Majengo Mferejini, opposite na Maalim Kefu. Tutakuwepo bado Mombasa inshallah bimashiatillahi subhana mpaka kukaribia Ramadhani, lakini Ramadhani itatukuta Tanzania. Hivyo naomba mara zote tutake radhi, tuliahidi au tulitiania kwamba inshallah tutakwenda Nairobi Isli, lakini wanasema maji yamezidi unga. Inshallah watu wa Nairobi, kwa sababu ndio tupo ndani ya Kenya, hawatumii passport kutoka Nairobi kuja Mombasa, waje tu inshallah. Pengine tusipate taufiki ya kufika, japo tulitia nia hiyo kwenye mushkeli mbalimbali, masala ya dua, masala ya dawa, masala ya ushauri na nasaha, inshallah khair. Na watu wengine pia tuwakumbushe wasiogope kututumia. Mwanzoni kidogo mambo yalikuwa mengi, kufiliwa, kuuguza wagonjwa, ratiba, lakini naweza nikasema kwa kiasi fulani siko free sana, lakini kwa ajili ya kazi ya dawa inshallah niko free. Wanasema dharura kubwa ni dini, dharura kubwa ni dini. Basi niseme pale ambapo panahitajika silaha hii ya dawa, hata kama tuna dharura tutazivunja kwa hamia tu dini. Tutakwenda kufanya mawaidha na watu. Nishawahi kutangaza tokea kipindi cha nyuma, la jazaa minkum, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Watu wasifikirie da nikimtoa Mombasa mpaka Mtwapa na yeye gari yake kubwa, hizo petroli itakuwaje? Wacha hapo, hata iwe Malindi insha Allah. Laqad kharajna fi sabilillahi biamwalina wa anfusina, tumetoka na mali zetu na nafsi zetu katika kumtangaza Allah. Hatutaki donation, hatutaki kuchangiwa mafuta, wala hatutaki hata kuandaliwa vyakula.
Japo vikiandaliwa hatukatai, lakini watu wasijitie taklifu, bali sisi hasatan mimi, kwa sababu mimi ndo mkurugenzi, hasatan mimi nikikuta pahala hapo pana udhaifu nitachangia mie, lakini watu wa Kenya kipindi hiki cha Shaaban tusikikose. Tukasema sasa itakuwaje? Watu wengine huniuliza, Sheikh Abubakar, Sheikh, ada yako itakuwaje tukuite huku? Hakuna ada katika kutangaza dini, we niite, na utakaponiita inshallah, huo muda uliotumia pengine na wewe ukashindwa hata kwenda kutafuta riziki yako, mimi ndugu yako Muislamu nayo istitaa inshallah ya kukikirimu siku yako hiyo moja, ukasikiliza dawa na familia yako ukaipelekea chochote. Haya yote ili watu wasipate uzito kuyauni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dini ya Mwenyezi Mungu haijawa maskini kiasi hicho mpaka isiweze kuendeshwa. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Shukran, shukran, shukran.